Golikipa kutoka Haruna Niyonzima, baba mzazi, baba mzazi Haruna, Haruna baba mzazi.
Mambo vipi mfuatiliaji wa Swahili Media? Asante kwako wewe ambaye umesubscribe channel hii, lakini kwako wewe ambaye bado, chini ya video hii kuna maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe. Gusa maneno hayo ili kupata kila taarifa tunayokusogezea. Kama ni mara yako ya kwanza unafuatilia Swahili Media siku ya leo, jua kwamba umepitwa na taarifa mbalimbali za kimichezo. Ili usiendelee kupitwa, basi ni kuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Siku ya jana tunafahamu kitu ambacho kilifanyika ndani ya klabu ya Dar es Salaam Young Africans ya kumwaga kiungo wao ambaye amesalia ndani ya timu hiyo kwa miaka mingi zaidi. Siku ya jana ndiyo ambayo alikuwa anaaga. Wengi pia wanapenda kufahamu Haruna Niyonzima baada ya hapa safari yake itakuwa ni wapi, lakini je, ni nani ambaye atakuwa ni mrithi wa jezi nambari 8? Utakwenda kufahamu hapa. Neno la mwisho la Haruna Niyonzima ndani ya Yanga lilikuwa ni lipi? Hapa pia utakwenda kufahamu. Haruna Niyonzima hapo jana baada ya kuagwa na mashabiki pamoja na viongozi, lakini pia wakati huo huo akapewa tuzo ya kuonyesha heshima kwa muda mrefu ambao amekaa ndani ya Yanga. Haruna Niyonzima nanukuu maneno ambayo aliweza pia kuzungumza, lakini pia utaiona interview ambayo aliifanya Haruna Niyonzima kuhusiana na yeye kuondoka ndani ya Yanga. Utamwona yeye mwenyewe akiwa anazungumza. Tutakuwekea video hapa pia uweze kutazama kipi haswa ambacho amezungumza Haruna Niyonzima. Naweza kusema Yanga ni familia yangu, nimeishi Tanzania mimi na familia yangu kwa amani. Wanayanga walinipokea kwa upendo mkubwa sana, sina cha kuwalipa zaidi ya kuambia asante. Yanga nimeichezea kwa mapenzi makubwa, japo nilihitajika na timu nyingi, ila nilichagua Yanga. Na washukuru wachezaji wenzangu, viongozi, mashabiki na GSM pamoja na watu wote waliofanikisha mimi kuwa hapa. Nawapenda sana na nchi yangu ya Rwanda wanaipenda klabu ya Yanga. Hayo yalikuwa ni maneno ya Haruna Niyonzima huku akichukua tuzo ambayo akiwa amepokea ligi mara 4, kombe la FA mara 1, lakini pia ngao mara 3, Kagame mara 1, Mapinduzi pia mara 1, jumla mataji 10 kwa ndani ya miaka 8 kwa upande wa Haruna Niyonzima. Swali lilikuwa je, ni nani ambaye atapewa jezi hiyo? Jezi namba 8 aliyekuwa anaitumia kiungo wa Yanga Haruna Niyonzima, yeye mwenyewe amependa ivaliwe na muuaji wa Simba kwenye mechi ya mzunguko wa pili ligi kuu, Zawadi Mauya. Niyonzima ambaye pia ameagwa siku ya jana amezungumza kwamba nilitamani niondoke nao jezi yangu, lakini kwa heshima nitapenda kumpa Zawadi Mauya. Hebu sikia pia hiki ambacho amezungumza akiwa anafanyia mahojiano Haruna Niyonzima.
Yaani siwezi kupata neno ambalo linatosha kusema nina furaha gani, lakini niseme wanayanga wamenifanyia kitu ambacho siwezi kukisahau. Sio rahisi kutoka sehemu ambayo umependa, umeishi vizuri, hawa ni kama familia yangu. Lakini niseme tu alhamdulillah, sina kinyonge, nimetoka vizuri kwa amani na mimi nafurahi sana. Lakini niseme nawaombea sana.
Haruna, leo tumeona unaagwa Yanga, labda watazamaji wanaotazama sasa hivi tunataka tufahamu unaaga una staafu au unaaga unaondoka Yanga unaenda klabu nyingine?
Actually mimi mkataba wangu umeisha, lakini timu imeamua kunipa heshima kwa sababu tulitakiwa kuachana, lakini wameona tuachane vizuri. Lakini mimi ni mchezaji bado, na tutakapomaliza ligi watu watajua wanacheza wapi, lakini timu ninayo na nitacheza very soon.
Lakini sio Tanzania.
Utajua, ndio maana tunasema watajua.
Vizuri, Mungu atakubariki.
Haruna, Tukio gani unalikumbuka Yanga kwa muda wote ambao umecheza toka umekuja mwaka 2011 kama sijakosea?
Naam. Mapenzi ya wana Yanga nayakumbuka sana, lakini pia kile ambacho tulitengeneza kwa miaka yote minane au 9 niliyokaa hapa, tulitengeneza vitu vingi na vitabaki kuwa kumbukumbu wangu.
Tukio hili la kuagwa kwa ukubwa huu una maana gani kwako?
Siwezi kueleza maana gani, lakini niseme ni kitu kikubwa sana na ni kitu cha kuniheshimisha, lakini kama nilivyoanza kusema siwezi kupata shukrani ya kuwapa wana Yanga.
Niseme tu Mwenyezi Mungu awabariki na aendelee kuwalinda na timu yetu aipe nguvu zaidi ya kufika pale ambapo viongozi na mashabiki wana malengo ya kufikia.
Baada ya hapa sasa Haruna tumtarajie wapi?
Watajua very soon.